Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni ukaribisha tupate kujuzana yale yanayoihusu Simba Sports, na hapa na kwenda kukujuza ishu ya usajili wa Feisal ndani ya kikosi cha Simba. Katika mahojiano ya siku ya jana na mmoja wa wajumbe wa bodi ya Simba Sports, Crescentus Magori na Azam Media, aliweza kutanabaisha kwamba Simba Sports bado hawajamaliza usajili kuelekea msimu wa 24-25, na hiyo inamhusu moja kwa moja Feisal ambaye yupo ndani ya kikosi cha Azam FC na alisajiliwa Azam akitokea ndani ya kikosi cha Yanga. Na unaambiwa usajili wa Feisal kujiunga na kikosi cha Simba kuna mambo mengi sana yapo nyuma yake, huku kikosi cha Yanga kikihitaji kiasi cha bilioni 1 endapo Feisal atasajiliwa moja kwa moja kutoka ndani ya kikosi cha Azam na kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini ishu ya Feisal ambayo ipo mpaka sasa kujiunga na kikosi cha Simba na kwenda kukujuza muda huu ukweli wote juu ya ishu hiyo. Kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za michezo kitaifa na kimataifa. Lakini pia unaweza kutupitia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwa mfano X almaarufu kama Twitter, pamoja na Instagram tunatumia jina hili hili la Wa West TV. Na issue ya usajili wa Feisal kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC kujiunga na kikosi cha Yanga unaambiwa imekaa hivi, na Simba wamefanya mazungumzo kwa mara nyingine tena na Feitoto, huku Mr. Try Again ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club alisafiri hadi Zanzibar kuongea na Feisal, na Simba walikuwa tayari kumpa kishika uchumba, yani kiasi chochote kile cha fedha Feisal kwa ajili ya dili lake kukamilika kujiunga na kikosi cha Simba. Ila Feisal aligoma, ni kutokana na kuwaheshimu na kuwapa heshima kikosi cha Azam FC, akiwataka Simba wamalizane kwanza na Azam FC. Na Simba wamemwambia Feisal ajiandae kama dili lake halitakamilika dirisha hili la usajili, basi ajiandae mwezi Januari na Disemba ambapo huwa kunakuwa kuna dirisha dogo, Simba watamuhitaji tena ili ajiunge na kikosi hicho. Huku Feisal amerejea siku ya jana akatokea Zanzibar, na siku hii ya leo atasafiri na kikosi cha Azam kuelekea Morocco katika pre season. Na Fei anaitaka move ya kwenda Simba, ila anawaheshimu Azam mpaka sasa, anataka taratibu zote zikamilike. Ishu ya Feisal kujiunga na kikosi cha Simba, Feisal mwenyewe anaitaka sana dili hilo, ila yeye kikubwa anachokitaka, anataka Simba wafuate protocol, wafuate taratibu za yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC na kujiunga na kikosi cha Simba Sports. Huku unaambiwa Simba wanatakiwa kulipa kiasi cha dola 500,000 ili kuvunja mkataba wa Feisal, ambapo ni zaidi ya kiasi cha bilioni 1.5 za Kitanzania ili kukamilisha dili la Feisal kujiunga na kikosi hicho cha Simba Sports. Bana, hilo ndilo saga na hicho ndicho kinachoendelea, usajili wa Feisal kujiunga na kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya usajili huu. Unafikiri Simba wana uhitaji sana kuelekea msimu wa 24-25 au wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba wanatosha kwa ajili ya msimu ujao? Tuandikie maoni yako mtazamaji wa West TV, nini unakifikiria juu ya hili? Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.